Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharh Thalathatul Usul, Sharhu Shurutu Salah wa Arkanuha wa Wajibatuha. Leo tuko katika kitabu cha fiqhi, Sharhu Shurutu Salah wa Arkanuha wa Wajibatuha. Na katika kikao kilichopita tulikuwa tumefikia katika miongoni mwa sharuti za swala ni satrul aura, kujistiri uchi. Na tayari alhamdulillah tushaelezea namna vile mwanamume anahitajika kujistiri uchi wake, na tukaona kuanzia kitovu mpaka kwa magoti. Na leo insha Allah tutaona namna vile mwanamke anafaa ajistiri vipi, ulama wanasemaje. Naam, Sheikh Al-Badr hafidhahullah anaendelea anasema, walmar'atu auratun, na mwanamke uchi wake, liqaulihi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kauli yake Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam aliposema, almar'atu auratun, mwanamke ni uchi, yani mwili mzima. Fa idha kharajat istashrafaha ash-shaytan, kwa hivyo mwanamke anapotoka nje, shaitan humtazama na kumvutia kwa watu wake. Hadithi hii rawahu Tirmidhi an Abdullah bin Mas'ud wa qala hadha hadithun hasanun sahih gharib, wanzur Irwaul Ghalil. Kisha asema fayajibu ala almar'ati, hivyo basi ni wajibu kwa mwanamke satru badaniha, kufinika kujistiri mwili wake, hata wajhiha, mpaka uso wake. Pia huyu mwanamke afafa nini? Ajistiri mpaka uso wake. Anir rijali alajanib, wanaume ambao kwamba wasiokuwa mahrimu yake, wale wanaume ambaye ikiwa mwanaume anaweza kumuoa basi afaa amfinike nini? Uso wake. Qala Sheikhuna Muhammad Al-Amin Ash-Shanqiti rahimahullah, Sheikh anasema, asema shekhe wetu Muhammad Al-Amin Ash-Shanqiti rahimahullah fi kitabihi Adwaul Bayan, katika kitabu chake kinachoitwa Adwaul Bayan fi tafsiri Surat Al-Ahzab, wakati akiwa na tafsiri Suratul Ahzab, an hadha alhadith, kuhusu hadithi hii akasema, wama jaa fihi min kauni almar'ati auratan, na yale yaliyokuja ndani yake ya kwamba mwanamke ni aura, mwanamke ni uchi, yadullu ala alhijabi luzumi satri, yanaonyesha kuwa hijab inalazimika kufinikwa. Kullu ma yasduqu alayhi ismu al-aura, kila kitu kinachoitwa au kinachohesabiwa huwa ni sehemu ya aura, sehemu ya uchi. Wa dhakara sheikhuna aidan, na kataja tena vile vile Sheikh Ash-Shanqiti rahimahullah, anna hukma taghtiyati alwajhi li ummahati almu'minin, akataja kwamba hukmu ya kufinika uso, kujihifadhi uso kwa wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallam, mama zetu, mama waumini, mimma ajma alayhi ahlul ilm, ni jambo ambalo limekubaliwa na wanavyoni wote ya kwamba ummahatul mu'minin wao wanajistiri nini? Nyuso zao.
Wa anna al-ayati allati nazalat fi amrihinna bilhijab, na kwamba aya zilizoteremshwa kuhusu wao kuamrishwa kujihifadhi, kujifinika, tashtamilu ala qarinataini, zinajumuisha dalili mbili. Tadullani ala anna alhukma laysa khasan bihinna, zinaonyesha ya kuwa hukumu hiyo haikuhusiana peke yao tu, bal lahunna walisairi nisai umma, bali hukumu hii ya kujifinika uso ni kwao na hata kwa wanawake wote wa umma huu. Akasema alula, kwanza, ta'lilul amri bilhijab, sababu ya kuamrishwa kujihifadhi uso ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, dhalikum atharu liqulubikum wa qulubihim, hivyo ndio usafi zaidi kwa nyoyo zenu na nyoyo zao. Wadhalika annahu idha qila dhalika fihinna, na namna yake ni kwamba ikiwa jambo kama hili, yani jambo la hijab, kujifunika, limesemwa kwa ajili yao wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, maa ma akramahunna Allahu bihi, pamoja na yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaheshimisha sana, amewatukuza, minat-taharati, kutokana na tahara, yani usafi, walbu'di anir ribati, na umbali kabisa na shaka. Fa inna ghairahunna min nisa'il umma, kwa hakika wanawake wengine wa umma huu wa Kiislamu, allati lam yadhfarna, ambao hawakupata heshima na daraja kama hini, bimithli ma dhafirna bihi ummahatul mu'minina min babil aula, kwa mfano wa yale walioyapata mama waumini, basi wana haki zaidi hawa wa umma huu. Hilo la kwanza. Pili, wathani akasema fi qaulihi azza wa jalla, na katika kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ya ayuhan nabiyyu, ewe nabii, qul li azwajika wa banatika, waambie wake zako na binti zako, wa nisa'il mu'minina, na wake za waumini, yudnina alaihinna min jalabibihinna, wajiteremshie nguo zao, yani wajihifadhi mili yao. Kwa sababu gani? Sasa hapa anasema lianna al-amra bilidnai alaihinna min aljalabib, kwa sababu amri ya kujiteremshia juu yao sehemu ya jalabib zao, yani kuziteremsha zile nguo zao na kuziachilia, kuzihifadhi, kujifinika, kama umira bihi ummahatul mu'minin, kama walivyoamrishwa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqad umira bihi banatuhu sallallahu alaihi wasallam wa nisaul mu'minin, vile vile imeamrishwa mabinti zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hata vile vile wameamrishwa pamoja na wake za waumini, wake wa masahaba. Wa huwa yadullu ala anna alhukma, na hili linaonyesha kuwa hukmu kama hini laisa khasan bi ummahatil mu'minin, sio ni hasa kwa wake zake nani Mtume peke yake, bal lahunna wa lighairihinna, bali kule kujifunika uso, kujihifadhi mpaka miili, hii ni amri kwa wake za Mtume swalla sallam na hata kwa wanawake wengine. Wa ashara ba'da dhalika rahimahullah, na vile vile akaashiria na akabainisha baada hayo Sheikh Shanqiti rahimahullah ila annahu, ya kwamba lau kana alhukmu khasan bihinna, lau hii hukmu ya kule kujifunika uso na kujifunika mwili, lau ingekuwa ni makhsus kwa wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala sabili alfardhi, kwa njia ya ulazima, njia ya ufaradhi, fa innahunna qudwatun hasana, basi wao wangekuwa ni kiigizo chema, lighairihinna minan nisa, kwa wanawake wengine. Faqala, akasema Wa idha alimta bima dhakarna, na ukiwa umejua kwa yale ambayo kwamba tuliyoyataja, anna hukma ayati alhijabi amun, kwamba hukmu ya aya ya kujihifadhi kujifinika ni ya jumla ya wanawake wote. Wa anna ma dhakarna ma'ahu min alayat, na kwamba yale tuliyoyataja pamoja nayo katika aya nyingine, fihi dalalatu ala ihtijabi jamii badal mar'a, yana dalili ya kujistiri kwa mwili wote wa mwanamke, anir rijali alajanib, mbele ya wanaume wengine, yani wanaume ambao kwamba wasio mahram. Ndo akasema alimta anna alqur'ana dalla ala alhijabi, utajua ya kwamba Qur'ani imethibitisha wajihifadhi wajistiri mwili mzima. Walau faradhna anna ayata alhijabi khassa, na hata tukikadiria kwamba aya hii ya hijab ni makhsusi biazwajihi sallallahu alaihi wasallam, kwa wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, fala shakka annahunna khair, bila shaka wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam tutajua kwamba wako katika khair. Uswatin linisai almuslimin, tena ni kiigizo chema, kielezo bora kabisa kwa wanawake wa Kiislamu. Fil adabi alkarimati, katika adabu njema, tena almuqtadiyati litaharati tama, zinazokusanya usafi tena uliokamilika. Wa adami tadannusi, na vile vile na kutojichafua, bianjasi ribati, kwa mashaka na tuhuma za maovu. Faman yuhawilu man'a nisai almuslimina, hivyo basi yoyote yule anayejaribu kuzuia wanawake wa Kiislamu, kaduati lisufuri, kama vile wale wanaolingania katika ufungaji, yani ufunguaji wa nyusi, kutofunika nyuso zao, watabarruji, na uvaaji wa mavazi ya kujionyesha, wal ikhtilatu al-yawm, na kuchanganyika na wanaume kwa wanawake siku hizi, min al-iqtidai bihinna, asiwafuate wale wake, fi hadha al-adabi as-samawi al-karim, asiwafuate wale wake wa Mtume katika adabu hii tukufu ya mbinguni. Basi asema almutadhammin salamata al-irdi wa taharati min danas riba, inayolinda heshima na kuhifadhi usafi kutokana na uchafu wa tuhuma. Basi ghashun li ummati Muhammad sallallahu, basi mtu huyo ambaye kwamba anakataza watu wasiwafuate, basi mtu huyo ni mdanganyifu wa umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena maridhul qalbi kama tara, basi mtu kama huyu ni mwenye maradhi ya moyo kama vile unavyoona. Basi ndugu Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala akituafikia katika kikao kitakachokuja, tutakuja kuendelea katika masala kama haya ya satrul aura. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.